Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yes, it's another beautiful day. Tunataka kujuza zaidi kuhusiana na masuala mazima entertainment, na hii ni Kismatytv Online ambayo tunahakikisha kwamba tunakupatia zile habari zote ambazo zinakuwa zinajiri kwa wakati, lakini pia zinakuwa zinakufanya uweze kuelewa nini kinaendelea katika social media na katika dunia kwa ujumla, ikiwa inahusisha habari za michezo, burudani, lakini pamoja na habari zote za kijamii ambazo zinakuwa zinaendelea ndani ya jamii yetu. Na hii ni Kismatytv Online, lakini pia tunakuwa kujuza vitu vile ambavyo vinakuburudisha zaidi. Sasa hii leo story ambayo imekuwa ikiendelea zaidi mtaani na ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na washikaji ambao wanafanya poa katika game ya Bongo Flava. Namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna kutoka pale nchini Kenya, ambaye mpaka sasa hivi wanaye mtoto wao mmoja, mtoto wa kiume ambaye alizaliwa mwaka jana. Sasa story ambayo inakuwa ikizungumziwa kumuhusisha Diamond Platnumz pamoja naye Tanasha Donna, inadaiwa kwamba penzi la wawili hawa limeota nyasi mara baada ya kutoa ngoma yao ambayo inaitwa Gere. Ngoma hii ilikuwa ikizungumzia mahadhi ya watu ambao wanaonea gere mtu fulani ambaye yuko na mpenzi wake. Sasa kupitia kurasa zao za Instagram wawili hawa wameweza kufuta picha ya kila mmoja, yani inamaanisha Diamond Platnumz amefuta picha za Tanasha Donna, lakini pia Tanasha Donna kwa upande wake ameweza kuacha tu zile picha ambazo zinahusisha wimbo wao wa Gere, lakini picha zingine ambazo zinahusisha tu kumposti kama vile unamposti mpenzi wako ameweza kuzifuta. Hii ni ishara tosha ambayo inaashiria kwamba huenda penzi la wawili hawa likawa limeshaota nyasi. Sasa wafukunyuzi wa mambo akaendelea kuangalia zaidi ni mara baada ya Tanasha Donna kuposti kwamba wanahitaji kuweka maisha yao private zaidi na sio public, kila mmoja akayajua. Lakini kitu ambacho kilionyesha zaidi kushtua ni kuhusiana na swala zima la Tanasha Donna kutokuweka wazi notifications za comments ambazo zinakuwa zinatolewa katika ukurasa wa Instagram. Hivyo comment hizo anaziona tu yeye mwenyewe, baada ya watu kuendelea kuhoji zaidi kipi zaidi kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha Donna. Lakini pia kumbuke huyu ni mtangazaji wa kituo cha redio pale nchini Kenya. Diamond Platnumz anaendelea kutamba na ngoma zake ambazo Jeje alitoa hapo majuzi ambazo anaendelea kufanya poa zaidi. Lakini kumbuka kitu ambacho alikifanya kikubwa zaidi ngoma ya Gere kati ya Diamond Platnumz na mwanadada Tanasha Donna ni kuhusiana na hiyo ngoma yao ya Gere ambayo ilifikisha tu baada ya masaa 16 ilifikisha viewers milioni 1, ni kitu ambacho kiliweza kuwapa platforms zaidi. Lakini story nyingine ambayo imekuwa ikimkabili Diamond Platnumz ni kuhusiana na swala zima la kuhusishwa katika kukopi ngoma ya Wizkid kutoka pale nchini Nigeria, ambapo ameambiwa kwamba ameweza kukopi ngoma ya Joro ambayo ni ya Wizkid kutoka pale nchini Nigeria. Lakini pia endelea kufuatilia Kismatytv ili kikubwa zaidi tu ni kuhakikisha kwamba unapata yale madini ya kiburudani na stori zote ambazo zinakuwa zinakufikia kwa wakati, kwa sababu tu lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea zile stori zote ambazo zinakuwa zina ujazo wa ndani zaidi na kuhakikisha kwamba unaendelea kuburudika pamoja na kuhabarika. Hii ni Kismatytv, Yona Zakaria mwenyewe kujikipaza. Hii ni Kismatytv Online. Bye bye. Endelea kufuatilia ujue nini zaidi kinaendelea kujiri kati ya Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna. Usisahau kusubscribe, kucomment na kuandika maoni yako. Maoni yako kama wewe mdau wetu ni ya muhimu ili kusonga zaidi na kufika mbali zaidi, kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha na kukuburudisha katika masuala kadha wa kadha ya kijamii pamoja na burudani, michezo na vitu vyote ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya habari.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.